Tunapenda pesa sana kushinda maisha ya watu. Mimi nimesema hapa, tangu serikali ya Ruto ichukue uongozi, sijawahi ona project moja wamemaliza. Zile project nimeona Ruto akilaunch zote ni zile project Ruto alianza, nini Uhuru alijenga. Zote sijawahi ona hata ile tu moja amemaliza. Sorry, asante sana kwa kunikumbusha. Kuna project moja tu serikali ya Kenya Kwanza imemaliza completely, na hapo nikawapatia tiki, nyumba ya Kiptum. Huyu alizikwa juzi. Nyumba ya Kiptum ile ilijengwa na plywood ya 7 million. Yes, hiyo ilijengwa na. So what I was saying, nilikuwa nasema we, as
Release kamera ikishafika.
I was saying as Kenya, as a country, we are blessed with a lot of con artists. We are blessed with very many con artists. We have Prophet Owuor, we have Kanyari, we have Margaret Wanjiru, we have Ezekiel, we have Kiuna.
Naogopaka kamera.
Mungu alitupenda akatupatia con artists wengi, lakini badala ya kuchukua con artist wetu mmoja tumpeleke hapo Nyayo Stadium tufanye kipindi, tunaenda kuleta Benny Hinn kwa sababu ako na ngozi nyeupe, na tunatumia pesa ya serikali, na tunatumia pesa ya serikali, tunaenda kuleta mtu kutoka nje. That is why somebody is wondering, why am I calling them artists, con artists? I am calling them con artists because Prophet Owuor ametoka US juzi kufanya knee surgery, but kwa kanisa yake anaambia watu receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing.
Tufanye search.
But yeye knee surgery anaenda US. Yes. Haya, Bishop Kiuna. Bishop Kiuna anaenda US kukatwa makende kwa sababu ya prostate cancer. Ana spend 500 million Kenya shillings. 500 million. Kukatwa nini? Kwa sababu ya prostate cancer. 500 million. Bishop Kiuna. But kanisani Jumapili, receive your healing, receive your healing, receive your healing. Plant the seed, yani plant the seed inamaanisha leta sadaka and receive your healing. And receive your healing. Hapo ndio tuko jameni. We are not sovereign and we are not independent. We are not sovereign by practice. We are not independent by practice. We are not. Sisi mabandits wanaua watu hapa Baringo. Bandits are killing our people in Baringo every day. But tunapeleka watu 1,000, vijana 1,000 wapi? Haiti. Kudeal na Haiti criminals. Unasikia? Na Kithure Kindiki anaimba hapa kila siku Suguta Valley na hiyo soprano yake. Soprano inaweza tisha hata bibi yako kweli. Unaweza tisha hata bibi yako na soprano. You have dared us. We are coming for you. You have dared us. We are coming for you. Anasema akiwa hapa na bandits wako pale wanachoma nyama wakipiga marisasi kwa hewa. Huwezi tisha hata bibi yako na nini? Na soprano voice. Jana nimeona amevaa sunglasses for the first time. Ati ndio ajaribu sasa kutisha mabandits na sunglasses. Eh? Afadhali Matiang'i alikuwa anatoa sauti anasema your days are numbered. We are coming for you. Your days are numbered. Watu wanajaribu kushtuka. So we are taking people, 1,000 people to Haiti, and people are dying in nini? Are dying hapa nini? And wale watu tunatuma Haiti, tumewapatia training, extra training. Have we given them some extra training? Ama ni ile tuliwapatia kiganjo ya kushika chang'aa? Tumewapatia extra.
Wanaenda kugain experience.
I'm just asking a question, I don't know. Have we given them some extra training?
Wanaenda kugain experience.
Ama ni ile tu tuliwatrain ya kushika chang'aa? Haya. Have we taught them French, how to speak French? How will they get intelligence? Because Haiti watu wanaongea nini? Kifaransa. Prime Minister wa Haiti ametoka hapa Kenya kusaini deal na nani? Na Ruto ya kupeleka watu 1,000.
Akaambiwa na wale magangs wa huko, ni vizuri umeenda Kenya, tumia hiyo nafasi usirudi huku please. Usijaribu kurudi. Hakusikia. Ameenda ati amerudi. Kurudi tu kushuka tu kwa kiwanja ya ndege, pap, marisasi. Prrrr. Akafunikwa na nini, jacket mrefu, bulletproof. Haisemekani mpaka saa hizi haijulikani mahali yuko. Haijulikani. So hao maskari wa Kenya wakienda huko wasifikiri wanaenda kupigana na Azimio supporters kwa streets. It is only Azimio supporters you can kill the way you want. But you are going to meet highly organized gangs. Organized and armed. You should prepare that you are going to meet highly organized and trained gangs. Niliona huyo gang leader akiongea akisema we are 200 gangs in Haiti. Na tumeamua kuweka differences zetu zote kando. We have to come together in order to receive Kenya policemen. In order to receive Kenya policemen. Is going to Haiti a priority? Hii 15 billion tunapewa ya kupeleka watu Haiti. Tunapenda pesa sana kushinda maisha ya watu. Tunapenda pesa sana kushinda maisha ya watu. Mimi nimesema hapa, tangu serikali ya Ruto ichukue uongozi, sijawahi ona project moja wamemaliza. Zile project nimeona Ruto akilaunch zote ni zile project Ruto alianza, nini Uhuru alijenga. Zote sijawahi ona hata ile tu moja amemaliza. Sorry, asante sana kwa kunikumbusha. Kuna project moja tu serikali ya Kenya Kwanza imemaliza completely, na hapo nikawapatia tiki, nyumba ya Kiptum. Huyu alikuwa nyumba ya Kiptum ile ilijengwa na plywood, hiyo 7 million. Yes, hiyo ilijengwa na plywood. Hiyo ndio serikali, hiyo ndio mradi serikali ya Ruto imejenga na ikakamilisha vizuri na ikaisha complete project. So ile kitu mimi nawaambia wenzangu, we still have a long way to go. We are not independent and we are not sovereign. Kenyans, this country, hii nchi itakuwa vizuri ile siku Wakenya wata decide enough is enough. Siku yenye Wakenya wataamua. Otherwise, hii elections will never solve Kenya's problems. Elections will never solve Kenya's problems.
Refugees wa Kenya walienda wataenda.
We shall never solve our problems. Wakati Obama alikuja hapa Kenya, Barack Obama alisema akiwa hapo Kenyatta University, wanafunzi wakamuuliza maswali. Mwanafunzi mmoja akamuuliza, "What do we need to do to change this country?" Barack Obama akamwambia, "That day you Kenyans, you ordinary Kenyans will decide enough is enough. Ndio siku hii nchi itachange." So up to now Kenyans, we have not decided enough is enough. Hatujaamua. But that day Mahatma Gandhi alisema nini? Mahatma Gandhi alisema there is enough for everyone. There is enough for everyone. Eh? There is enough for everyone. But there's not enough for everyone's greed. There's not enough for everyone's greed. So acha nimalizie hapo, tarudi baadaye. Bado tuko na kikao hapo. Asanteni.
Ili kibe makofi bana.
Simama.
Kibenga ameongea point ya maana.
Nani mwingine anataka kuongea? Nini bado nitaongea.
Okay.
Yeah.